Kijana wa Uhuru Kenyatta, maji wa mtukufu Gavana Simba Arati ground. Langu mimi leo nataka kuhakikisha kwamba lazima tulete kitu ambacho inajulikana kama mageuzi, haswa vijana na wamama. Imefika wakati sisi tulete kitu ambacho inaitwa mageuzi na tubadilishe taifa letu. Na mtu ambaye anaweza kubadilisha taifa letu ni mtu mmoja tu ndiye anastahili kubadilisha taifa letu ya Kenya. Ya kwamba tunamwambia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ya kwamba mahali imefika lazima tulete mageuzi. Hapo sawa vijana? Lazima tulete mageuzi. Jimmy Wanjigi tunakuhitaji kama vijana. Jimmy Wanjigi tunakuhitaji kama wamama. Jimmy Wanjigi, taifa letu inakuhitaji. Ya kwamba imefika wakati tulete mageuzi. Jimmy Wanjigi power. Power. Jimmy Wanjigi power. Power. Jimmy Wanjigi power. Power. Jimmy Wanjigi power. Power. Jimmy Wanjigi ria. Ria. Jimmy Wanjigi tibim. Tibim. Jimmy Wanjigi tialala. Tialala. Jimmy Wanjigi power. Power. Sisi kama vijana, Kenya yetu mahali imefika, lazima tulete mageuzi. Na hii mageuzi kile kuchao Mheshimiwa Jimmy Wanjigi huwa inasema hatuna deni. Deni ambayo ni tuko nani? Deni ambao wakora wanajilimbikiza ili wapate mali. Jimmy Wanjigi power! Power! Jimmy Wanjigi tibim! Jimmy Wanjigi ria! Ria! Jimmy Wanjigi tialala! Tunamwambia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, wakati imefika tulete mageuzi ya kwamba sisi kama wana Kenya lazima Mheshimiwa Jimmy Wanjigi akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima Mheshimiwa Jimmy Wanjigi akuwe kiongozi wa taifa. Lazima Mheshimiwa Jimmy Wanjigi atawale kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Alisaidia babangu Uhuru Kenyatta. Ni nini Jimmy Wanjigi hana? Hako na uwezo. Sisi kama vijana tunakualika rasmi katika kwenye bunge la wananchi. Wangapi wamekubaliana na mimi? Jimmy Wanjigi anastahili kukuwa rais. Hakuna mkombozi, hakuna mwingine kama sio Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi anaweza na tutasimama na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ria! Ria! Jimmy Wanjigi tibim! Tibim! Jimmy Wanjigi tialala! Jimmy Wanjigi ria! Ria! Jimmy Wanjigi power! Power! Sisi kama vijana tunaambia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ya kwamba sisi kama vijana tunakuambia kwamba tumeamua ya kwamba tutasimamisha Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Na hapo hapo Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, sisi kama jamii kutoka Western Kenya, kutoka Luoland, kutoka Kisii community, lazima tupate kiti ya naibu rais, na tuko na viongozi watatu. Wapi makofi ya Wycliffe Ambetsa Oparanya? Wapi makofi ya Simba Arati? Wapi makofi Mheshimiwa Intellectual Opiyo Wandayi? Ni lazima tukae kwa meza kama vijana. Mambo ya kutupangwa na yenye hayatupangwingi na wakora tumekataa. Mkombozi ya taifa, mkombozi ya Kenya, mkombozi ya uchumi, mkombozi ya vijana ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Wangapi wamekubaliana sisi? Wangapi wamekubaliana Jimmy Wanjigi? Lazima tulete mageuzi. Mahali imefika, lazima tuambie Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mheshimiwa Simba Arati, tusimame kidete, lazima tuchukue taifa letu kama wana Kenya.
Yes. Yes.
Hii Kenya ni yetu.
Toboa.
Hii Kenya ni yetu. Tunaambia Mheshimiwa Simba Arati, Simba Arati uko na uwezo, uko na mamlaka na tunajua capacity yako na nguvu zako. Muungane na Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, mtafute Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta, tukomboe Kenya yetu kwa mikono ya minyororo ya majambazi. Ngapi wamekubaliana sisi? Vijana power! Power! Vijana ria! Ria! Vijana tibim! Tibim! Vijana tialala! Tialala! Jimmy Wanjigi power! Power! Simba Arati power! Power! James Orengo power! Power! Lazima tulete mageuzi. Hapa ndiyo taifa ambayo tunataka mageuzi, na lazima tulete mabadiliko, na mabadiliko haya lazima ilete kitu ambacho inaitwa benefit kwa taifa, yale mazuri ambayo wananchi wanapata. Kuna vitu matatu, wacha nisabie kwa haraka haraka. Kenya hii tunataka afya bora. Kenya hii tunataka elimu. Kenya hii tunataka chakula. Kenya hii vijana wanataka ajira. Vijana tumekubaliana sisi. Tumekubaliana vijana.
Yes.
Na kiongozi ambaye ataleta elimu bora ni nani?
Jimmy Wanjigi.
Kiongozi ambaye ataleta itabadilisha uchumi ni nani?
Jimmy Wanjigi.
Kiongozi ambaye ataleta elimu bora ni nani?
Jimmy Wanjigi.
Kiongozi ambaye ataleta kazi kwa vijana ni nani?
Jimmy Wanjigi.
Wapi makofi ya Jimmy Wanjigi jamani? Hii taifa vijana tuko milioni 20 na milioni 20 imetosha kumpigia Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kura na kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Vijana tuko wengi na hii wengi wetu lazima tuchukue nafasi kama vijana. Vijana power! Power! Vijana ria! Jimmy Wanjigi power! Power! Hii ni ukombozi. Tumeanza.